Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na darsa na somo zuri kabisa ambalo mara nyingi natokana na maswali mbalimbali ambayo kwamba watu wameuliza katika darasa ambazo nyuma zimepita huko, hususan kuhusu ile barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemwandikia sahaba wake anaitwa Abu Dujana. Kuna baadhi ya watu ile barua wameiona siku nyingi mpaka leo bado wanaiomba wapewe ile barua. Sasa nizungumze tu kwamba leo tarehe 11 ya mwezi huu wa kwanza 2026 hii, tuko ndani ya Januari hii, tutatoa tena ofa kwa siku 3 kwa ajili ya kutoa barua hii tena free of charge, bila malipo yoyote. Kwa hiyo ni kuombe mpenzi mtazamaji wangu, ukiipata hii darasa hii video, basi haraka sana piga simu au tuma message kuhitaji hii barua, insha Allah utapewa bila malipo yoyote. Lakini baada ya siku 3 sasa ukiitaka tena kutakuwa na mtihani. Leo ni tarehe 11, ina maana tutaitoa leo 11, kesho 12 mpaka tarehe 13. Ukiona imefika tarehe 14 ukihitaji, hapo tena kutakuwa na masala mengine. Barua hii ni ya nini? Labda kwa wale ambao walikuwa hawajui, pengine na yeye ndo mara kwanza nastuka, barua hii ya nini? Hii ndugu zangu ni barua ya sahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana katika nyumba yake kulikuwa na mazonge, kulikuwa na shida, kulikuwa na matatizo. Siku moja alikuwa amelala Abu Dujana, usiku akastuka akasikia kelele sana, kama vile mvumo fulani hivi wa nyuki. Alipoangalia juu ya paa yake, juu ya dari yake, akaona kitu mfano kama ngozi hivi ama kama kamkia kinaning'inia. Akachukua mkono wake ili aende ashike ajue hiki nini. Basi aliposhika ndugu yangu, ikawa ni sawasawa na mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Abu Dujana hali ikawa mbaya, ikawa sio nzuri kabisa, na ukelele ukawa mkubwa sana. Alipoamka asubuhi, akawahi salati subhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Abu Dujana akamsimulia Mtume Muhammad yale yaliyomtokea usiku katika nyumba yake. Baada ya kumsimulia, ndio Mtume akamwambia kwamba nyamaza Abu Dujana, nimekuelewa kwamba katika hiyo nyumba yako kwa hayo uliosimulia, basi kuna jini au sheitani ameweka makazi katika nyumba yako. Mtume akamwamrisha sahaba anaitwa Saidina Ali alete kidabu cha wino. Baada ya kuleta akamwamrisha kwamba aandike barua. Ndiyo barua hii ambayo kwamba tutaizungumza tena leo vile vile. Maana mwingine anataka kasuka, barua hii ni ya nini? Hii ni barua baada ya Abu Dujana kumhadithia madhila na matatizo yaliyotokea katika nyumba yake. Mtume akamwambia nyumba yako kuna mashaitani au majini yameweka makazi. Kwa hiyo akamwita Saidina Ali aandike hii barua. Nitawasomea kidogo hii barua, sehemu ya hii barua, kisha baada hapo nitakwambia sasa unaipata vipi. Ali baada ya kuleta kile kidau cha wino, barua ikaanza kuandikwa. Barua hii imeanza kuandikwa bismillahir rahmanir rahim, Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadi rasuli rabbil alamin, kwamba hii barua inatoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tena mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tena kwa Bwana wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, barua hii inakwenda kwa yule ambaye amevamia nyumba. Minal umar, kutokana na yale mashaitani au majini yanaitwa umarul baiti, yale ambayo yanakaa katika majumba yetu. Wazawar, na yale yanayoingia na kutoka. Illa tariqa yatriqu bikhair. Mtume hapa kidogo akabainisha kwamba lakini barua hii itamgusa kila yule ambaye anaingia kwa njia ya shari. Akasema illa tariq yatriqu bikhair, isipokuwa yule ambaye atakayeingia kwa njia ya kheri, basi huyu barua hii haitamuhusu. Baada hapo barua ikasema amma ba'du, ama baada ya hayo mbele kuna maelezo mengine. Sasa tena sipendi kusomea, nitakuwa na kutawilishia muda kwa sababu barua hii si ya kusoma. Barua hii ni ya kuweka katika nyumba yako. Na faida yake ni nini? Nisikilize vizuri nikupe faida za barua hii. Faida barua hii ukiiweka wewe katika nyumba yako, kwanza kunaleta amani na utulivu katika nyumba yako. Jambo la pili, utakwenda kuyazuia yale mashaitani na majini mabaya yasiingie katika nyumba yako. Tatu, unakwenda kuzuia wachawi na watu wabaya wasiingie katika nyumba yako. Lakini nne, vile vile unaleta kuleta utulivu hususan kwa watoto wako, kwa sababu mara nyingi sana wachawi wanapenda sana kuwachezea watoto wetu wadogo hawa. Kwa utapoweka hii barua, basi unakwenda kutuweka utulivu kwa watoto wako pale katika nyumba yako. Barua hii ndugu yangu katika imani, narudia tena, barua hii haisomwi, hii inawekwa. Hii barua inawekwa. Unaweza ukaweka katika kabati yako, katika meza yako, sehemu yote. Na vizuri unaweza kaiweka katika lamination alafu kaitunza tu hii barua yako. Na kama wale wenye maduka, mfano una duka lako, una kioski chako, una mgahawa wako, basi unaweza kwenda kuiweka hii barua, wala hakuna shida ya aina yoyote. Au wale ambao wenye mabasi ya kusafiri mikoani, mabasi makubwa, mara nyingi njiani humu barabarani kuna kuwa na mazonge ama dereva wa lori, waendesha lori, basi unaweza ukachukua hii barua na ukaiweka katika lori lako na ukawa unatembea katika safari yako. Kwa hiyo barua hii si ya kusoma, barua hii ni ya kwenda kuweka, kama vile Abu Dujana kapewa na Mtume na yeye akaenda kuiweka nyumbani kwake, na alipoiweka biidhnillahi taala, wale viumbe wabaya wote wakawa wamekimbia katika nyumba yake Abu Dujana. Sasa basi, sitaki nitawarishe muda mrefu kwa mazungumzo. Yeyote atakayetaka ndani ya hizi siku tatu kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, tutaitoa hii barua free of charge. Ukiitaka, lakini lazima uwe unatumia WhatsApp kwa sababu nitakurushia kwa njia ya WhatsApp. Na namba ya kupiga ya namba ya WhatsApp ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26, na namba nyingine ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Inshallah utatumiwa hii barua popote pale ulipo, iwe Tanzania, iwe Nakaomani, iwe Dubai, iwe Katari, iwe Marekani, iwe Uingereza, popote ulipo pale, barua hii unaweza ukaipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, inshallah, tumetoa ofa hiyo bure, free of charge. Atakayetaka basi inshallah atatupiga simu hizo na atakwenda kutumiwa hiyo barua biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Na inshallah tusiache kusubscribe channel yetu hii. Tukisubscribe kwa sababu kila darasa tukilitoa basi unakuwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo kwa mtu ambaye atakuwa amesubscribe channel yetu hii. Lakini kama hukusubscribe, ndio inawezekana darasa tumeitoa leo unakuja kulipata baada ya miezi mitatu, baada ya miezi minne. Kwa faida nyingi unakuwa nyuma yake huko umezikosa. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, tukutane katika kipindi kijacho na wakati mwingine.
Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.